Moja kati ya stori kubwa katika zoezi la Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia la kukabidhi magari 200 kwa wabunge, na magari haya ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais kwa wabunge wote, lakini magari ambayo yako tayari ni 200. Tukio kubwa ambalo limeweza kuchagiza ama kufurahisha leo katika viwanja hivi vya Bunge ni binti wa miaka 22 ambaye na yeye kuchukua gari ambalo linakwenda Ukerewe, na binti huyu ana uzoefu wa miaka 2 ya udereva wa gari la wagonjwa, na amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na nafasi hii ya kutoa gari hapa mpaka Ukerewe, lakini pia experience ya kufanya kazi katika umri mdogo huo wa miaka 22. Naye pia spika ameweza kumsifia. Jina langu ni Yasini Ngitu kutoka hapa Dodoma.
Hongera sana bwana.
Asante.
Unajisikiaje kupata hiyo fursa wewe? Una uzoefu kiasi gani wa kuendesha magari ya wagonjwa wewe?
Kwa mimi nina kama miaka 2.
Unaendesha magari ya wagonjwa?
Ndio.
Okay, wapi?
Katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe.
Okay. Kwa hiyo ulianza na miaka 20.
Ndio.
Okay, ni kazi ya namna gani? Semekana ni binti lakini pia ni jasiri. Ni kazi ya namna gani?
Kwangu mimi naona ni kazi kama kazi nyingine, sio ngumu. Japo changamoto zipo lakini napambana nazo. Yeah.
Watu wakikuona hivyo umri wako na mwili wako wanachukuliaje?
Kwa mazingira ni inakuwa ngumu lakini utendaji wa kazi ukiwa mzuri watu wanakuamini pia.
Okay. Sasa unawaambia nini mabinti wadogo kama wewe ambao pia wanakabidhiwa mamlaka mkubwa kama haya?
Ya, wasikate tamaa kwa kile ambacho wanakipenda.
Okay.
Sio udereva tu, chochote. Yeah. Na tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea magari haya na sasa katika halmashauri zetu. Hii inatusaidia kwa sisi madereva kufanya kazi vizuri kwa sababu ametuletea magari ambayo pia ni mazuri kulingana na mazingira sasa hivi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu amewaona wanyonge wanaoteseka kwa sababu ya magari mabovu. Kwa hiyo watakuwa wanapata huduma kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi.